Asante sana kwa wewe ambao umeteka time muda huu unaifuatilia eNEWZ on EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago, right? Bana, I hope you enjoy show. Mjipanga man, it's another beautiful week. Tunakutana tena mimi na wewe zile siku tano mfululizo, tunakula burudani na habari tofauti za burudani kutoka hapa Bongo, lakini pia nje ya Bongo. Umenisoma? Najua umesema umenisoma pia. But anyway, asante sana kwa TTCL ambao mashavu yao yote una kutoka internet, mawasiliano na issues zingine kama hizo wanatupa sisi na sisi tunaweza kuruka nayo moja kwa moja kwenye eNEWZ. Pata muda huu ile sim card ya TTCL kwa shilingi 3,000 tu za kibongo, inakuja na bando ambayo unaweza kulitumia kwa wiki nzima, ni 3 GB kwenye simu yako. Usikose mastori tofauti kutoka hapa Tanzania, ni pamoja na footage kilichoendelea katika ile stand up comedy show ambayo ameitayarisha mwigizaji na mtu maarufu hapa Bongo, namzungumzia Steve Nyerere.
Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, hakuna zaidi ya East Africa Stand Up Comedy. Steve Nyerere, ukijiamini unaweza.
Lakini pia inasemekana katika zile scratching za DJ maarufu hapa Bongo, zile chiki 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 chiki, eti amemscratch dada yetu Lulu. Kwa sasa Lulu ana
Ujauzito haujifichi, kama upo as days goes on utaonekana. Mimi naweza nikakwambia una mwezi mmoja, kumbe labda sina.
Mama Kijacho, hiyo story pia kwenye eNEWZ nayo. Lakini msanii mkali pia kutoka katika game la R&B hapa Bongo, namzungumzia Nurueli, ana mtazamo tofauti kama anataka kuelekea kwenye kisingeli hivi, pia kafunga kuhusiana na hilo.
Wanaharakati hawatonielewa, ila kwa wale mashabiki zangu wanapenda nikifanya kitu kizuri.
Yote hayo usikose kwenye eNEWZ ya EastAfricaTV. Ni time ya KKM kutoka katika mitandao. You got Twitter on your phone, you got Snapchat on your phone, you got Instagram on your phone, you got Facebook man on your phone. Na hii ni time ya kufahamu ni kitu gani ambacho kina trend zaidi Bongo. Of course viko vingi, kuna video vya vituko na issues zingine kama hizo, lakini hii story moja kwa sasa ndio inaongelewa zaidi. Namzungumzia the Prince mwenyewe, heir to the throne, Baraka the Prince amemind kinoma baada ya kuigizwa na Stan Bakora kwenye version au unaweza kusema cover version ya video mpya ya Nisamehe featuring Alikiba. So Baraka the Prince ametoa video, Stan Bakora ni mchekeshaji, akaenda akafanya comedy version ya video hiyo. Sasa alivyomuigiza Baraka the Prince, Baraka akamind, akasirika. Umeona bana, hata mimi ningekuwa Baraka kusema kweli ningemind. But mwisho siku ukiangalia post ya Baraka the Prince inaishia na kidole cha kati pale. Ko kakasirika, kamchana, afu kamtukana Stan Bakora. Stan Bakora naye akajibu akasema, vipi bana, mi kila nikifanya cover lazima nimcheki msanii kwanza, so usiigize kama vile hatukukubaliana kwanza mapema kwamba anafanya cover ya wimbo wako. So drama inaendelea, ila what's trending kwa sasa Bongo ni hiyo story, Baraka the Prince versus Stan Bakora. Jamani, kama nimerusha hii story pia na mimi msini mind, nisameheni kama inavyosema hiyo video. Tuendelee na nini na mastori throw back yo, tunarudi nyuma kidogo, tunaangalia nyuma ni kitu gani ambacho kiliendelea kwenye mastori ya habari za burudani miaka kadhaa iliyopita, ile story ambayo ilikuwa kubwa kinoma kwenye siku kama ya leo.
Hii ni eNEWZ Short Back. Tumbo la mwanamuziki Shilole lazua minong'ono, yadaiwa katundikwa ujauzito. Hii ndio ilikuwa stori kubwa zaidi Oktoba 10 mwaka 2015. Tumbo la mwanamuziki Shilole limezua minong'ono ya aina yake kwa mashabiki na kuwafanya wabaki wakibishana kuwa atakuwa katundikwa ujauzito tu na aliyekuwa mchumba wake Nuhu Mziwanda. Fununu hizo zilianza kusambaa baada ya mwonekano wa Shishi katika birthday ya Diamond akionekana na kitambi kimoja matata kabisa. Shishi alikanusha uvumi huu na kusema, jamani, mimi sina mimba, ila ile picha ilipigwa wakati ametoka kufukia misosi, maana kwenye msosi Shilole hataki mchezo. Lakini Shilole alipiga msumari wa mwisho kwa kupiga mkwara akisema, siku akipata mimba mbona mtamtambua? Hii ni eNEWZ Short Back. Jamal.
Mimi napenda sijali tochi, ananikosha na vonipeti, migori kipa yeye ndo beki, najiamini.
And it's another beautiful time. Mimi na wewe tunakutana tena kwenye eNEWZ ya East Africa TV. Mimi naitwa Sam Misago. Thanks for your time. Kama utanicheki via facebook.com/eatv.tv, Twitter at East Africa TV, muda wowote ili tushare kile kitu ambacho umekipenda na kile kitu ambacho kimekuboa kwenye show yetu, si ndio? Of course. Ukiboreka na kitu pia unatuambia, au sio? Yeah man, that's how we do it. But anyway, tuko powered na TTCL mpaka mida fulani hivi. Amazing story kubwa na ya kwanza ambayo ime take over eNEWZ leo inamhusu mchekeshaji, mtu maarufu, mwigizaji, lakini pia sometimes mwanasiasa Steve Nyerere, ambaye ametusurprise wale watu ambao tunapenda vituko on stage, yani stand up comedy, kwa kutualika kwa mara ya kwanza kumwangalia kuchekesha na tukafurahi kinoma. Na mara ya pili pia hakusita kutualika na sisi tukakaa pale chini na tukaenjoy kinoma show yake bure. Ila kwa mara ya tatu umshikaji atatulipisha gate charge. Lakini cha msingi cha kufahamu, kwa sababu eNEWZ ilikuwepo kwenye moja ya show zake na tulienjoy kinoma, tunakupa pia nafasi ya wewe kuenjoy kidogo tu kwenye eNEWZ leo. Steve Nyerere, stand up comedy.
This is my daddy. Daddy hata ukikamatwa na unga anakwambia afungwe. Sheria ifuate mkondo.
Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, hakuna zaidi ya East Africa Stand Up Comedy. Steve Nyerere. Ukijiamini unaweza.
Na kwa nini sasa umetupa nafasi ya kuona kila mwisho wa mwezi? Kwa nini isiwe kila mwisho wa wiki?
Ukiwa expensive, jamii itakuhitaji. Ukiwa available, jamii itakutupa kwa sababu inakuona kila siku. I'm expensive kwa sababu najiweza kujilisha ndani ya mwezi mmoja kwa mara moja.
Na ndio maana umetupa show kila mwisho wa mwezi.
I'm Steve.
Kwa mfano, Mungu ndo akasema hakuna sanaa. Hakuna nini? Sanaa. Yule JB ndo namkuta bouncer Billicanas. Yule Lei ndo Mose Iyobo. Wewe Mungu trafiki. Mungu akiruhusu magari usipite ovyo utaenda jela.
Sisemi mwitikio wa wasanii wa comedy. Nasema kwamba mwitikio wa wasanii kwa ujumla, kwa sababu nishakuwa kiongozi wa Bongo Movie na industry. Ndio maana nimezungumza maneno ya mwisho yale mazito. Sema kwamba kwenye maisha usiamini kila mtu. Jiamini wewe na familia yako, ndio mnaweza kuvuka. Wengine wanaweza kama maadui.
Hamna sanaa sasa. Hamna. Diamond ndo anakaungua kucha. Mbona kidogo? Mungu huyo. Alikiba mwana sarakasi hapo. Vanessa Mdee ndo mtu wa massage. Unataka body to body? Sasa ndo mnamkuta Steve Nyerere. Steve Nyerere, meneja TTCL.
Bana, niliposikia hii story kwa mara ya kwanza nilikuwa nimechill home nini na washikaji wao tunacheza game nini, PlayStation. Pa, ndio mshikaji wangu kama huyo yeye ananiitaita Sam Misago nini watu. Hii nikapigwa simu, oya wangu Yes, amemchiki chiki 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 Lulu, amemscratch Lulu kwa sasa mama kijacho, nikasema wa. Si unajua mimi ninavyopendaga habari. Namtafuta Lulu. Cheki Lulu sana, Lulu mwana uko wapi? Lulu ananiambia niko busy Sam. Kaambia Lulu kwa ubize gani wewe? Lulu mtu mmoja amazing sana. Akasema but anyway, hii news inamtafuta mtu inampata vipi? Sisi tutakutafuta. Kampata Lulu bana. Akamwambia vipi? Kwanza hongera sana chiki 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 chiki. Inasemekana kwamba una ujauzito unategemea mtoto na DJ Maozi. Ni kweli, sisi tukawa tunampa hongera pale. Na of course yeye mwenyewe akafurahi, asanteni sana kwa kunipa hongera. Lakini pia alichoambia mashabiki wake ni kwamba kama kweli ni mama kijacho, mama kijacho huwa akijifichi, si ndio?
Ujauzito haujifichi. Kama upo, as days goes on utaonekana. Mimi naweza nikakwambia una mwezi mmoja kumbe labda sina. Au naweza nikakwambia ina miezi 5 kumbe ina miezi 7. Kwa hiyo Kama ilivyo kawaida, ujauzito sio kitu cha kujificha. Kama upo utaonekana.
Mimi nikupongeze kwa ujauzito. Unasemaje swala hili?
Asante.
Okay. Tuendelee kuangalia the way vile ambavyo unavyoongezeka.
Endelea kufuatilia. Mimi mtoto wa kike bwana, being a mom ni kuwa proud. Kwa sababu gani sasa nikatae? Asante.
Okay, ni kuchosha sijui kidogo.
Aha.
Pengine sasa mahusiano yako yameingiliwa na watu wengine. Ungependa kuambia nini watu ambao wanaingilia mahusiano yako na mpenzi wako ambaye sasa hivi unampenda na unatarajia kupata naye mtoto?
Sidhani kama kuna kitu chochote ambacho kimeingilia mahusiano yangu so far. And maisha yangu mi always mahusiano yangu either ya kifamilia, ya kirafiki au kimapenzi huwa naweka private. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anahisi ameingilia, probably yeye anaweza akahisi ameingilia, lakini kiukweli hakuna mtu ambaye anaweza kuingilia mahusiano yangu mimi ya kifamilia, ya kirafiki au ya kimapenzi, kwa sababu yako ina engo ambayo mpaka uyapate uingie in it. Unaweza ukahisi umeingia, lakini kumbe you're just out of it. Huwezi yani ukaingia ile nikasema umeniingilia. So I'm not bothered. Don't bother.
Okay, sawa. Jingine la kizushi, tunasikia hauna mahusiano mazuri na Mobeto. Hii kutokana na nini?
I don't know. Sijawahi kuwa na mahusiano naye yoyote mpaka nikasema labda ni sasa hivi sina mahusiano naye mazuri. Sijawahi kuwa na mahusiano naye yoyote tangu nizaliwe maishani mwangu.
Ni kweli kutokuelewana kwenu kunapelekewa na mwanaume ambaye ulikuwa naye sasa hivi?
I'm not so sure unless kama ameadmit hivyo. Mimi sidhani kama nina tatizo naye.
Tunaona kuna malumbano mengi kwenye mitandao kutokana na hii situation ambayo jinsi ilivyo sasa hivi.
Mitandao ni mitandao, malumbano ni malumbano, lakini mimi ndo naikuhakikishia sasa. Yaani mimi ndo naongea na mimi muhusika. I have no problem with anyone.
Unazungumzaje na Mobeto? Tumeona juzi kati ametoka kushinda, amepata tuzo kama modo, ungependa kumwambia nini? Na
You don't have anything to tell her, but kama amepata tuzo, of course tuzo ni kitu cha kumpongeza mtu. It's a big thing. Kwa hiyo probably hongera inamsuit.
Hivi kwa nini nikiwa nataka kwenda kwako hutaki kunipeleka? Hutaki kunipeleka kwako, hutaki nipajue unapokaa, yani I
Yes, about tunaendelea na mastori kutoka Bongo, another beautiful show katika eNEWZ ya EastAfricaTV ambayo tuko powered na TTCL. Nurueli ni miongoni mwa wasanii wakali na ana vipaji tofauti kuanzia production ya mziki, kuandika mziki, unaona bana, kucoach vocals pamoja na kurekodi yeye mwenyewe. So it's a good package pale unapomzungumzia msanii, lakini pia unapomzungumzia producer au mbele tunawapendaga kuwaitaga recording artist na performing artist, right? But anyway, Nurueli this time amefunguka na kusema kwamba muda wake huwa sometimes kama hayupo kwenye stage au hayupo anarekodi mziki, anatumia muda mwingi kufundisha wasanii au upcoming artists jinsi ya kuimba. Anawafundisha muziki lakini pia jinsi ya kuimba huko kwake Chanika. Kupitia eNEWZ ya EastAfricaTV anaelezea zaidi.
Mimi ninachofanya nafundisha. Nipo hapa sasa hivi, sihitaji sifa, sihitaji, nahitaji hela na kufundisha zaidi. Kwa hiyo ninachokifanya ni kufundisha. Naendelea kuwafundisha ambao wanahitaji kujua mziki kama wanaoona wanajua pia.
Bwana, mimi nataka unifundishe pia.
Karibu, karibu sana. Kwa hiyo
Umeshamfundisha nani mpaka sasa hivi?
mafundisha wengi sana. Mafundisho kwa wasanii wanaimba hapa Bongo wengi sana, siwezi kuwataja. Wenyewe wanajitaja huko, mwenyewe anasema mimi, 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 wanajitaja huko wengi kaka.
Okay, una darasa ama
Nyumba sebule yangu ndo inakuwaga darasa lao. Wanakuja pale, wanagonga hodi pale, mikono nyuma pale tunarekebishana.
nyumbani wapi mzee? Tunasikia pia unaishi nje ya Dar es Salaam kidogo. Wasanii wanafunga safari kukufuata.
Kwa sababu unajua bwana, ukija kule kwangu ukikosa mjini kuona nyani, ngedere, ukija kule kwangu unaona. Kwa hiyo wasanii wengi wakitaka kutalii kama wanaona Morogoro mbali kwenda Mikumi na nini, wakija kule nyumbani kwangu Chanika, wanakuwa wamekuja kunitembelea na kuona mbuga ambayo ninayo pale nyumba.
Sogea mimi nakuitaga, yeah. Njoo nitoe kwenye lindo, njoo nitoe kwenye giza.
Lakini pia kupitia eNEWZ Nurueli akatuambia kwamba yeye ni mkali na ni msanii wa R&B, ila hajaogopa kuangalia kama anaweza akamix R&B na kisingeli kidogo ikatoka R&B singeli kama ambavyo ilikuwa hip hop singeli ya Professor Jay, si ndio eh?
Wanaharakati hawatonielewa, ila kwa wale mashabiki zangu wanapenda nikifanya kitu kizuri.
Najua wanaharakati lazima watakukataa.
Hiyo kukataliwa lazima kukatae, wanakuambia kwanza hamna R&B singeli.
Okay?
Hiyo cha kwanza.
Alafu wanaharakati kinachowachanganya ni haya majina tunawaletea. Tukiwaambia bwana hii inaitwa R&B Singeli. Lakini tukiwaambia bwana Nuru kaimba Singeli, wala ugombani nao wanaharakati. Nimeimba Singeli bana, sio R&B Singeli, Singeli nimeimba.
Kwa hiyo unanyosha mstari unasema umeimba nini?
Singeli, nimeimba Singeli.
Haujaimba nini?
Nimeimba R&B Singeli.
Kwa sababu ya
Wanaharakati, wanaharakati baba, wanaharakati.
sija kukutoa maana sio?
Wanaweza kanitoa kwenye chama.
Wanaweza kukutoa maana sio?
Bwana, nawakubali sana wanaharakati kwa sababu bila wanaharakati muziki wetu usingekuwa hapa kwa kweli.
Na nakusikia unasema wewe mwalimu unawafundisha watu kuimba.
Nawafundisha watu kuimba muziki aina yote. Sijawafundisha kuimba R&B tu.
The time ya Cheche. Yeah man. Leo kwenye Cheche ambayo iko powered na TTCL tuko na Christina Shusho, ni msanii mkubwa tu wa muziki wa Injili kutoka hapa Bongo Tanzania. Kama ambavyo nakwambia, Cheche inaenda kila mahali. Unaimba gospel, unaimba bolingo, unaimba rap, unaimba hip hop, unaimba singeli, haijalishi. Sisi tuko na wewe popote kwenye Cheche. Christina Shusho muda huu live on your TV. Bang.
Unikumbuke Baba, unapowazulu wengine, naomba unikumbuke.
Kwanza tunajivunia kwanza Tabata sisi tuna masuperstar wengi ukiacha Christina Shusho. Lakini zaidi ambayo napenda ni mshauri, ni mtu wa watu, lakini azidi kujichanganya na watu kwenye jamii, hususan kwenye matukio ya kijamii kama misiba, sherehe tofauti tofauti. Na kwa tayari sasa hivi ni superstar. Unajua masuperstar wengi huwa hawapendi kujichanganya na watu wa daraja la chini kwa kujiona kwamba tayari wenyewe wako juu.
Tunakaa naye jirani, bahati nzuri nyumba yetu hii na hii. Lakini nasikitika kwamba msanii wetu kwamba sio mtu ambaye wa kushirikiana sana na mtaa, watu wa mtaa. Yaani akirudi asubuhi, akiondoka asubuhi, akirudi anarudi jioni ni ndani. Hana muda wa kukaa na majirani wenzake na kushauriana 1 2 3. Hilo hakuna.
Lakini kwenye maeneo ambayo wewe unaishi haipaswi kuishi hivyo. Sio kwamba anaishi hivyo, lakini kwa namshauri azidi kujichanganya na watu ili hata atakuja ikitokea ameshuka, japokuwa hatumuombei kushuka. Ikitokea ameshuka aweze kuwa huru kuishi maisha ya kawaida.
Huwa anajitokeza kwenye matatizo yanayojitokea katika jamii mzima, kwenye misiba, kwa lolote lile huwa tunakuwa naye pamoja. Kwa hiyo tunashukuru kwa ujio wake, japokuwa anakuwa busy na yule ni mtu star ambaye tunaweza tukamzungumzia, tofauti na wengine ambao wanaweza akakaa wakasema asiweze kujitokeza kwenye misiba hii, maana wengi tunawaona.
Unajua kinachokosti wasanii wengi ma superstar kwamba akishapanda juu yeye anajiona kwamba yeye sasa level yake ni nyingine. Lakini mwisho wa siku akija kushuka anaanza kuishi maisha ya kawaida ambayo pia inakuja kumkosti sana, anapata tabu kujichanganya na watu. Kwa sababu nini? Tayari ameshaweka daraja kati ya watu wa chini na yeye.
Kwa sababu yeye ni star, anaweza akafanya jambo hasa kwa watoto wadogo. Unajua watoto wale wa shule za msingi wamesahaulika, mabinti wadogo wadogo wamesahaulika, hawana mtu wa kusema nao. Tabia za watoto sasa hivi zimebadilika na watoto unakuta wanaanzia kuharibika tangu darasa la 6. Kwa sababu yeye ni star, anaweza kuunda kitu cha kuwa anasema na wale watoto wadogo wa kike.
Ila ushauri ambao nataka nimpe au nataka tumpe sisi kama sisi, awe karibu sana na watu wake wa mtaa ili ajue pa kuanzia na pa kutokea.
Serikali yetu na viongozi wakumbuke, waongoze nchi kwa hekima yako, wakumbuke.
Bao unaitazama East Africa TV. Time of course it's eNEWZ and we live yo. Nikufahamishe kwa wewe msanii, manager au producer ambao umechukua form za kupendekeza kazi zako ziwepo kwenye tuzo za EATV kwamba leo Jumatatu na labda kesho Jumanne pia ndio siku ambazo zina deadline za kuchukua form na kuijaza na kuirudisha, kwa sababu Jumatano ya wiki hii ndio mwisho ambao wa kurudisha hizi form hapa East Africa TV. Lakini pia kwa wewe ambao download hizo form, hakikisha kwamba tunazipata hizo form hapa ofisini East Africa TV by Jumatano ya wiki hii. Ni katika tuzo za EATV au unaweza kusema EATV Awards 2016. You got me? Leo nimeona baadhi ya wasanii wamekuja pale faster kuja kuchukua na wanajazia pale pale, wengine wanaziacha pale pale. So fanya faster pia na wewe It's your time, right? Kushine na kung'oa matuzo, si ndio? Anyway, East Africa Radio Street Activation inaendelea. East Africa Radio SA inaendelea. That is street activation. Tunaingia mtaani, tunateka mtaa wako, alafu tunasepa nao, tunaurudisha baadaye. So ni mtaa baada ya mtaa, ni mtaa baada ya mtaa kupitia East Africa Radio, na this time tuko Kimara mwisho. Tunapotoka Kimara, alafu mwisho wake sasa yani ndio sisi tupo. So East Africa Radio Kimara mwisho activation, that's street activation. Leo ilikuwaje? What happened? Tunayo story yote kwenye eNEWZ na tunakuonyesha wewe hapo ambao of course ulimiss. So kesho utajua mahali ilipo, utahakikisha kwamba hautamiss. Enjoy.
Mother, this is Doki Wenceslaus Martin Paulo Lusinga. Call me Slaus. Ni vile mother usikose kuangalia eNEWZ na East Africa Television. Oh my dear gosh.
Gudi basi freshi ni time ya hala 5, sifanya kuongeza sauti ili shoutouts zako zifike bila chenga. Christina wa Makongo, hala 5 kwa rafiki yangu kipenzi Judith wa Tegeta na Stulda akiwa Kimara. Keep watching eNEWZ. Naitwa Mfinanga, hala 5 kwa dogo Ino Kitosi, amani kwake. Hello, I'm Rose Kisika, hala 5 kwa rafiki zangu wote, pia nawaambia watazame eNEWZ.
eNEWZ.